Mnamo tarehe 10 mwezi wa 7 katika mwaka huu 2021, moja kati ya kitu ambacho kitabaki historia kubwa kwa Watanzania wengi ni moja kati ya eneo hili ambalo liliunguliwa na moto, miongoni mwa tukio la kusisimua kweli kweli. Na moja kati ya kitu kizuri ambacho watu walikuwa wanapata riski kutoka hapa kilipotea kutokana na ajali hiyo kubwa ya moto ambayo ilikithiri na kuweza kutokea. Na Africa TV, timu nzima ya habari, tukaona leo kuna umuhimu wa kufika katika eneo hili kutazama maisha baada ya moto yamekaaje kaaje, wafanya biashara wanazungumziaje. Na hapa ndipo ambapo tunakwenda kukutana na wafanya biashara waliokuwa wanajihusisha na ufanyaji biashara katika soko hili, na hapa wafanya biashara wanaelezea changamoto ambazo wao wanakutana nazo.
Mzunguko bwana wa biashara hapo umekuwa sasa hivi ni mgumu, kwa sababu kwanza soko hili baada ya kuungua hili soko, umeelewa, mpaka sasa hivi soko halitengenezwi, si ndio? Tulikuwa tunapanga pembeni huko, wanakuja migambo wanachukua biashara yetu, wanaondoka na biashara zetu, umeelewa? Sasa hili soko sisi tumeomba kwamba na sisi tuwe humu pembeni tunafanya biashara kwa ajili ya watoto wetu wale, umeona bwana.
Wafanyabiashara tunaumia kwa sababu mteja anakuja anataka fungu la nyanya nauza shilingi 1000. Machinga anakuambia naomba nyanya shilingi 50. Na box la nyanya mimi nimenunua bei kubwa. Nitauza vipi ili niweze kupata hiyo hela? Kwa hiyo nikamwambia nijiongeze nije katika movement ya watu wengi ili niweze kufanya biashara. Alafu tatu mbili, nina mikopo ya watu benki nadaiwa. Nikiendelea kuishi machinga mimi nyumba yangu itapigwa mnada. Na watoto anasoma kupitia hii biashara yangu. Kwa kule machinga siwezi kutoka, ila ninachoomba Mama Samia aje hapa sokoni Kariakoo atugawie mitaa tuendelee na biashara zetu.
Eneo zuri, lakini sasa changamoto inakuja kwa upatikanaji wa wateja. Soko ni zuri, upatikanaji wa wateja ni hafifu sana. Unaweza kukaa mtu mpaka jioni ameuza 2000. Alafu akishangaa nauli anakaa mbali. Umeona? Kwa hiyo inamia vigumu sana.
Lakini moja kati ya kitu ambacho serikali wao waliweza kusema ni kutoa maeneo maalum kwa ajili ya machinga wao kwenda kufanya biashara soko dogo kule Ilala maarufu kama Machinga Complex. Kwa nini wao bado hawapo hapa?
Kuto kufahamu malengo ya serikali na kuto kufahamu thamani yao, kwa sababu serikali imeamua kutupa katika eneo hili, kwa maana ameamaanisha kwamba kuna maslahi ambayo yatapatikana kwetu sisi. Laiti kama sisi sote tungetoka Kariakoo na kuja hapa, basi kusingekuwa na ugumu wote, kwa kuwa wateja wote wangetoka Kariakoo moja kwa moja wangekuja hapa, wangekuja Machinga Complex, kwa sababu wanajua kila mtu yuko Machinga Complex.
Maisha tuliyoona pale ni magumu kwa sababu nashinda njaa kuanzia asubuhi sijala. Biashara nikinunua na kaa nayo kama wiki nzima, boksi moja la nyanya. Nitaishi vipi na mimi na familia na nadaiwa mikopo na madalali hapo hapo wananidai biashara zao zilizooza hapa sokoni. Kwa hiyo nikaamua kujiongeza mimi nije kufanya biashara hapa ili niweze kupunguza madeni ya watu.
Lakini wao pia wana wito kwa serikali baada ya kuunguliwa na moto, na hapa wanatoa wito wao kwa serikali kuhusiana na wao kuendelea kufanya biashara katika eneo hili.
Sisi hatuna wito mkubwa, sisi tunataka mama aje hapa. Mama mwenyewe ndo tunamtaka aje hapa soko hili la Kariakoo. Aje atoe mwenyewe kauli yake hapa sokoni Kariakoo kwamba bwana hawa waacheni wafanye biashara, biashara imekwisha, sisi tunafanya kazi bila kelele. Sio mtu mwingine, tunaomba sasa mama ndo aje hapa soko hili.
Kwa hiyo tunaomba aje atusaidie. Na sisi wafanyabiashara wote tuliotoka soko la wazi tuna mikopo, tunadaiwa mikopo mpaka sasa hivi. Mojawapo kama mimi nimepigwa mpaka penalty. Nikamwambia kwa jamani siwezi kulipa nini huu mkopo kwa sasa hivi, wanipe muda. Tunaomba watangazie mabenki yote ambao wafanyabiashara waliounguliwa na moto, waliokopa, walitupe muda ili tutafute hela tuweze kulipa mikopo yao.
Wito wangu upande wa serikali, kwanza naishukuru serikali ambayo inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu mpendwa Mama Samia, mama yetu ambaye anatulea sisi wanaye, kwamba tunamshukuru sana kwa kututafutia sehemu baada ya sisi kupata matatizo, kwa kushirikiana na watendaji wenzie ambao wametuthamini, wametuona thamani yetu na hadhi yetu. Kwanza tunamshukuru kwa hilo. Kadhalika wito wangu kwa wafanyabiashara wenzangu, watoke kule Kariakoo waje hapa, tuungane tuwe pamoja ili tuweze kufanikisha jambo letu ambalo tumefanyiwa, na kadhalika serikali ikituona tumefanya hivyo, basi wataona hawa watu ni watu wenye shukrani, kwa sababu serikali imetoa pesa kwa ajili ya kutusaidia sisi. Sasa kama tutakuwa hatuji, maana itaonekana sisi hatuna shukrani, lakini kama tutakuja, serikali itaona watu wana shukrani, na siku nyingine inawezekana ni sababu ya kutuchukua hapa na kutupeleka kwingine na kwingine na kwingine, kisha tukafanikiwa katika maisha yetu katika hatua kubwa pale tutakapokuwa tuko pamoja bega kwa bega na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu mpendwa Mama Samia.
Na hayo ndiyo miongoni mwa mengi ambayo wafanyabiashara hawa wana mengi ya kuelezea baada ya ajali ya moto ambayo iliweza kutokea mnamo mwaka huu. Na miongoni mwa mitihani mikubwa ni upatikanaji wa riski umekuwa mgumu kwa kweli. Kwa hivyo hizi ndizo changamoto ambazo wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wameweza kukutana nao. Nikiripoti kutoka hapa katika soko la Kariakoo, mimi ni Ayubu Mgema wa Africa TV Habari.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.